Hapo. Ndio ule msemo wangu kwamba kiongozi lazima uwe pale kutatua tatizo. Ukilelea tatizo, tatizo linajibadilisha linakuwa kiongozi. Halafu kiongozi anakuwa tatizo. Sasa hizi transformations hizi zinakuwepo automatic. Yaani utakuta tatizo lenyewe limejibadilisha. Ndio unamkuta mtu yuko nje analia, nini unalia? Anasema huko ndani kuna nyoka. Wapi? Huko ndani. Nenda kalala sasa, siwezi kwenda. Ndani ya nyumba yangu kuna nyoka. Huyo nyoka amefanikiwa kuwa kiongozi anaye dictate huyu. Si kama ni namba. Na hili watumishi mnielewe vizuri sana. Kwa hiyo hizi halmashauri tunapoziendesha, kila mmoja kwenye idara yake ajue kwamba una potential gani. Na evaluation yake ni simple.